Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kama kawaida, kabla ya kuanza darasa huombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu awatatulie dhiki zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, na wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, waliokuwa mahospitalini Mwenyezi Mungu awasahilishie, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na wengi wametuomba dua Mwenyezi Mungu atawapa kwa nia zao. Amin, amin, amin. Darasa tuliokuwa nalo ni kuelezea masala ya swaumu. Jana tulisahau kuelezea namna gani haswa tutaweza kusema kuwa Ramadhani imeingia. Yaani, je, hii Ramadhani, unajua tarehe za kizungu ikimalizika tarehe fulani ni tarehe fulani, lakini Kiarabu la, kuna mambo ya kufanya mpaka iwe ile tarehe iwe imeingia, ule mwezi mwingine huo umeingia. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani huingia kwa mmoja katika hizi zitu ambazo kwamba tutazielezea. Ya kwanza ni kuandama mwezi, yani ni kuthubutu ule mwezi. Ule mwezi uthubutu kwa kuonekana, mwezi uthubutu kwa kuonekana na Muislamu ambaye ni muadilifu. Na mwezi wa Ramadhani peke yake ndo huthubutu kwa Muislamu mmoja. Miezi yote ibaki yao hauthubutu. Kwa maana kuthubutu yani kukubalika kwamba mwezi umeandama, ila watu wawili, ila mwezi wa Ramadhani peke yake kuingia. Angalia namna ilivyosahilishwa Ramadhani peke yake yaweza kukubalika mtu mmoja tu akiuona, muhimu awe mwadilifu, ni Muislamu muadilifu, asije akatufungisha kutamani tu yeye amesikia mahala mwezi umeonekana, sema nami nimeuona. Wengine hata ukimuuliza, kama ule mmoja wakati wa maimamu kule nyuma alikwenda amwambia mwenzake mwezi ule bwana, mbona siuoni ule mwezi? Akamwambia hebu futa mato, akafuta mato, mwambia anionyeshe uko wapi? Mwambia siuoni tena. Kumbe ulikuwa kuna unyele umekaa kwenye jicho lake, yeye huona mwezi. Kwa hiyo mwezi akiuona Muislamu ambaye kwamba ni mwaminifu kwa haki yake yeye umeshathubutu. Na hata kama si mwaminifu, mathalan ni mlevi, mtu levi, mtu mzinzi, mtu fanya maasia, ameuona mwezi akaja akasema, watu wakamwambia hatukuamini. Je, na yeye pia aseme madamu watu hawakuniamini na basi sifungi? La, yeye ni lazima afunge. Yeye binafsi ni lazima afunge. Kila anayeuona mwezi, hata kama hatoaminiwa na watu, yeye ni lazima auone. Na ni sawa uonekane na mwanamume, ni sawa uonekane na mwanamke, ni sawa uonekane na mtumwa. Muhimu atakayekuona awe ni Muislamu muadilifu. Je, amekwambia rafiki yako si Muislamu, lakini wamjua ni mtu miskini hana matezo. La, samahani, hii ni dini. Sisi hii dini tutaamini ikiwa huu mwezi umethibitishwa na mtu mwadilifu, kisha ule mwadilifu ende kwa hakim au kwa kadhi au thibitishe ule mwezi. Kadhi akisha kuthibitisha akisema thabata indi, imethubutu kwangu mimi anna ghadan Ramadhan, kwamba kesho ni Ramadhani.
Haina haja tena wewe kutaka kujua nani ameuona, ni mtu gani. Yeye achukua jukumu, responsibility huwa ni yeye. Kadhi au hakim au mufti akitangaza kwamba kesho ni Ramadhani, huwa huna haja nani aliouona, umeonekana sehemu gani. Lakini mimi na wewe tu twazungumza kwa kwambia bwana, mimi nimeuona. Una haki ukitaka kuniamini, una haki kutotaka, ukisipotaka usiniamini. Kwa hiyo Ramadhani, kitu cha kwanza huingia kwa kuonekana mwezi. Kitu cha pili kwa kukamilisha idadi ya siku. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituambia sumu liruyati, fungeni kwa kuona. Na hapa kuna mafundisho makubwa. Hakusema fungeni kwa kuonekana, kwa kuona, maanake ataka nyinyi muone, sio kwa kuonekana. Kuna tofauti kwa kuonekana na kwa kuona. Kama Mtume swalla sallam alisema fungeni kwa kuonekana, tungekuwa hakuna haja. Uonekanapo ni lazima, kwa sababu umeonekana. Lakini Mtume swalla sallam ametutaka haswa tufunge kwa kuona, manake sisi tutazame na wengine watazame na wengine watazame, watakao kuona ndio wafunge. Na utaona hata nasi ya Qur'ani, aya ya Qur'ani yasemaje? Faman shahida minkum shahra, anayehudhuria kuonekana mwezi katika nyinyi faliyasumu. Yani yule ambaye atakuweko sehemu imeonekana mwezi na afunge, yule ambaye kwamba hako sehemu ilionekana mwezi hana kufunga. Mimi husema siku zote Ramadhani ni mwezi twatakiwa tuwe na hamu nao, tusiwe na haraka nao. Unajua mtu atakiwa awe na haraka na kitu ikiwa lao hukukifanya kitaondoka, au sio? Ramadhani kuwa na hamu nayo, usiwe na haraka nayo, itakuja tu, ni wewe omba uhai. Lakini wewe kuwa na hamu nayo, lakini usiwe na haraka nayo mpaka ukaanza Ramadhani na bado haijawa Ramadhani. Usiwe na budi, itafika tu. Angalia tulikisema alhamdulillah tumefunga salama, Mungu atutakabalie. Sasa tumekuwa Mungu atufikishe, tuiona tuko kizingitini tena. Homo husikilia katika mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu atufikishe salama masalimini. Kwa hiyo ni mwezi tunatakiwa tuwe na hamu nao, lakini hatusiwe na haraka nao kuweza kuuingiza bado haujaingia. Kwa hiyo imma uonekane, imma tukamilishe idadi. Mtume swalla sallam asema sumu liruyatihi, fungeni kwa kuuona, wa aftiru liruyatihi, na fungueni kwa kuuona. Fa in ghumma alaikum, ikiwa haukuonekana kuna mawingu au hakuna tu, fa akmilu liddata 30, kamilisheni idadi siku 30. Hakutwambia fungeni hivyo hivyo au ulizeni ni wapi kumeonekana. Kamilisheni idadi, ndio mpangilio uliokuwa mzuri. Sasa kuna haya masala ambayo kwamba je, mwezi ukionekana sehemu yoyote ya lazimu, sikizeni Kiswahili, msende mkakifasiri mtakavyo nyinyi. Je, mwezi ukionekana sehemu yoyote katika ulimwengu ya lazimu? Kuna masala tofauti yafaa na kulazimu. Je, ya lazimu kufunga? La, hailazimu, ila ikiwa ni sehemu ambayo kwamba nyinyi muko katika hukumu ya hakimu mmoja au kadhi mmoja na mumeafikiana matlai, manake jua wakati wa kutoka latoka wakati mmoja na jua wakati wa kuzama lazama wakati mmoja. Na tufahamiane jamanini, masala ya mwezi tafadhalini tuelewane vizuri. Masala ya mwezi haiendi kwamba ile ni nchi ya Kiislamu, haiendi namna hiyo. Masala ya mwezi ni masala ya mwezi, ni popote, mwezi ni popote, sio masala ya kuwa ukionekana nchi ya Kiislamu ni sawa, ukionekana nchi si ya Kiislamu alouona ni nani? Maana Wakati unajua haya matatizo ya watu hutamani sana kusikia watu hufunga pamoja, hufungua pamoja. Mi nasema si tatizo hawa kufunga Jumamosi, hawa kufunga Jumapili, hawa kufunga Jumapili, hawa kufunga Jumatatu, si tatizo. Muhimu tatizo ni kuwa afungao Jumamosi alhamdulillah amefunga, afungao Jumapili alhamdulillah hufunga. Tatizo ni yule asofunga kabisa. Na sisi ajabu, watakaokuteta ni wale kina fulani. Tatizo nini? Amefunga Jumamosi, si haba amefunga. Sasa yeye amefunga, wewe uteta naye na huyu. Wale hawakufunga leo watafunga kesho, si haba. Kuna wengine hawatofunga kabisa. Sasa wale utawafanya nini wewe? Ilikuwa sote, huyu atafunga, huyu kesho ataanza, huyu kesho kutwa ataanza, alhamdulillah ataanza. Tatizo iwe ni yule ambaye hakufunga kabisa. Lakini la, Waislamu ukikuta wagombana, huwa kuna aina tatu, mbili ndo zigombanao. Huyu ameswali raka 20, huyu ameswali raka 8, ndo wenye vita wote wameswali, ndo wenye vita. Kuna mmoja hataki 20, hataki 8, yeye amesalimika. Ni kinyume. Angalia masala kinyume, yule haswali kabisa, hana tatizo, ule hana tatizo. Wale kwa nini? Kwa nini si haba? Alhamdulillah ameswali. Kuna wasoswali kabisa. Kwa hiyo si tatizo kwa huyu atafunga Jumamosi na huyu atafunga Jumapili. Sema hii haionyeshi umoja. Maadamu nyinyi mwafunga hamufungi na nyinyi ndo umoja. Haiwezekani hata swala. Kuna watu sasa hivi ndo waswali magharibi, kuna watu Kisumu ndo sasa wataadhini. Sasa hawana umoja na sisi. Kukosekana umoja ni kwamba haswali kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema man salla salatana wastaqbala qiblatana wa akala dhabihatana. Ona, maadamu ataswali kama tunavyoswali, ataelekea kibla kama tunavyoelekea sisi kibla, na yuwala kile tunachokichinja sisi, huyo ndiye Muslim anastahiki dhima ya Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo Waislamu hutoana katika Uislamu sababu kwa nini huyo hakufuata nchi fulani, na pangine ukitamali hiyo nchi wewe utakao lazima mtu aifuate yenyewe, yakwambia usinifuate. Mimi mwaka jana hapa, mukitaka itafuteni kwenye YouTube, nilielezea fatwa za wanazuoni wa Saudia, wanavyuoni 16 wa Saudia wametoa fatwa yoyote Msuudi, tena sikiliza vizuri, yoyote Msuudi yoyote ambaye hako ndani ya Saudia aandame maslahi ya ile nchi ya yeye huko. Siseme mimi nina pasipoti ya Saudia, kwa sababu waliulizwa suala, kijana ameuliza wawili, mmoja yuko Libya, mmoja yuko Pakistani. Wasema sisi ni wa Saudia, tunafanya kazi katika embassy ya Saudia, huku mwezi saa ingine hutofautiana na Saudia, tuandame mwezi wa huku, tuandame wa Saudia. Wakamwambia andamani wa hoko hoko, hata kama muna pasipoti za Saudia. Masala si pasipoti, dini si pasipoti, dini ni dini. Sasa wao wakaambiwa wafuate kwa sababu maslahi yatafautiana, fuatani hoko hoko. Tatizo wewe yeo ukenda ukasema mimi nimefunga na nyinyi wa Saudia, naomba munipe na mimi visa ya umra, kwambia hakuna. Una lazima, hatukatazi wala hatukwambii una makosa, fuata, si shauri yako, fuata utakavyo. Lakini tatizo kubwa na tatizo baya ni kuwa na wataka kumlazimisha mtu ambaye aweza kuuangalia mwezi. Wajua, mimi ingekuwa huku Kenya hatuwezi kuona mwezi, hatuna mbingu, ningekwambia mimi niko tayari, licha kuonekana Saudia hata Jerusalem, lakini sisi mbingu tunazo. Kwa nini tungojee watu? Si tuangalie sisi wenyewe? Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, isiwe ni ugomvi. Ikifika siku ya kuangalia mwezi tayari watu kugombana. Wewe wataka kufuata, wewe wataka kufuata runinga. Maana huku kufuata runinga si kufuata maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume asema sumu liruyatihi, fungeni kwa kuutazama mwezi na kwa kuona. Leo watu husikiliza habari, Saudia imesemaje? Tena miskini wendani wetu Waingereza wale, Saudia hutangaza mwezi umeonekana, wao yua tele, na wao wakatangaza kesho ni Ramadhani, mwezi umeshaonekana Saudia. We mwezi umeonekana, we jua kwako tele. Kwa hiyo sehemu yoyote ambayo kwamba haiko chini ya yule kiongozi wako wa Kiislamu, ikiwa imeiona mwezi, si lazima wewe kufuata. Una haki ya kuwawata wao wafuate ule mwezi wao, wala haimaanishi kuwa wewe wafanya kazi Saudia umekuja vacation huku useme ah, mimi nafuata Saudia kwa sababu mimi nafanya kazi Saudia. La, bali tutakuja tukuelezee masala hapa. Lao wewe umetoka Saudia umekuja vacation Kenya, Saudia wameona mwezi wa Idi, hapa hatukuuona, wafaa wewe kutoa Idi? Haifai. Mwezi 29, sisi na Saudia sote 29. Wewe umekuja vacation kutoka Saudia, ni Msaudi haswa, lakini una jamaa zako huku umekuja Saudia kule wakauona mwezi, kesho ni Idi. Sisi tusiuone tukasema kesho ni 30 Ramadhani, sema mimi nitakula kesho ni haifai. Madamu watu wa hapa bado wafunga, hufai kula, ni haramu kula. Na kinyume pia, umetoka huku umekwenda kule, huku mwezi umeonekana, kule haujaonekana. Bal kubwa zaidi, umeshakula wewe, umeondoka Saudia asubuhi, baada ya kunwa mmekula, umefungua, umekwenda kuswali Idi, umekula. Ukija huku lakini ni Ramadhani, hufai kuendelea kula. Mimi nimeshatoa Idi. Umetoa Idi mahala kulikuwa ni Idi. Sasa wewe umeondoka sehemu ambayo ni Idi, umekuja sehemu bado ni Ramadhani. Kwa hiyo ni lazima ujizuilie, kwa sababu haifai kula wakati haukubali kuwa huu wakati ni wakuliwa, huku ni Ramadhani bado utajizuilia. Kwa hiyo masala ya kuonekana mwezi ni masala yatakiwa tuwe na makini. Wanao uwezo wa kuangalia mwezi, ni juu yetu tuangalie mwezi, tuwasikilize viongozi wetu wakihukumu. Kiwa wao watahukumu kwa kufuata Saudia, watakuwa hukumu ni yao. Wamefuata Kuwaiti, ni hukumu ni yao. Wamefuata sijui nchi gani, hukumu ni yao. Lakini akiona mtu ambaye si kadhi, hakutangaza si kadhi, una haki ukitaka kumfuata, usipotaka usimfuate. Lakini akiwa ni kadhi, ni lazima kwa kila alioko chini ya wilaya yake lazima afunge, lazima akubali ule mwezi kuwa ni kweli umethubutu. Kwa hiyo Ramadhani huthubutu ima kwa kuonekana mwezi au kwa kukamilisha idadi siku 30. Tukisha kukamilisha idadi siku 30, khalas huwa mwezi umesha thubutu, na hapo ni lazima tuanze kufunga. Katika masala tulioelezea jana, tulielezea kwamba nguzo za swaumu ni mbili, ni kutiania, na tukaelezea ni nini makusudiwa ya kutiania. Ya pili tukasema ni kujizuilia na yanaoharibu swaumu, kujizuilia na kila jambo ambalo la haribu swaumu. Mambo yenye kuharibu swaumu ni aina mbili. Kuna yenye kuharibu thawabu za swaumu, na haya wengi huyafanya. Kuna yenye kuharibu thawabu, lakini hatukwambii lazima ulipe, kwamba lazima, lakini umefunga na thawabu hukupata. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atwambia, man lam yada qawla zur wal amalu bihi falaysa lillahi haja fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu, yule ambaye kwamba hatoacha kusema mabaya, kusema urongo, falaisa lillahi haja, Mwenyezi Mungu hana haja uache kula uache kunwa. Mwenyezi Mungu ataka wewe ujizuilie na urongo, ujizuilie na ugomvi, ujizuilie na kudanganya, ujizuilie na kusengenya, ujizuilie na kughushi, ujizuilie na kughuri. Kwa hiyo ikiwa wewe hutoyaacha mambo haya, mrongo mpaka Ramadhani, la haula, haina haja kukaa na njaa.
An yadaa taamahu wa sharabahu, kuata chakula chake na kuata kunywa chake. Usiwe na haja ya kuacha kunywa wala usiwe na haja ya kuacha kula, fadhali ule, manake wakana njaa bure. Kwa hiyo urongo, kusengenya, kutongeleza namima, kadhalika kuangalia kwa matamaniwa au kuzungumza maneno ya ndoa, maneno ya vitendo vya ndoa, hata kama wewe na mkeo wakati umefunga, hii yapoteza ile thawabu za swaumu. Wakati kama ule si wakati wa kuzungumzia. Mwenyezi Mungu asema uhilla lakum lailata siyami rafath, usiku ndo kufanya uchafu, yani kuzungumza maneno ambayo kwamba wewe na mkeo ni ya kuhusiana mambo ya ndoa. Kadhalika yenye kuharibu swaumu ni alyaminul kadhiba, yamini la urongo. Hii kadhalika ni yenye kupoteza thawabu. Tumesema kuna yenye kuharibu thawabu, tukazungumza kusengenya, namima, kutongeleza. Kutongeleza ni vipi? Yani kugurisha maneno ya huyu kampelekea huyu kwa ajili ya kutia fitna, yani kufitinisha, kusema urongo, kuangalia mambo ambayo kwamba ni ya haramu. Kuna na watu mpaka Ramadhani wako kwenye zipindi za haramu. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Na hapa nataka nitanabahishe kitu kimoja. Watu ukisema vipindi vya haramu huona labda ni kuangalia sinema za ngono. Hata hii sinema ya kawaida wewe uangalia, maadamu ndani yake kuna mambo, huyu mshike huyu, huyu mpapase huyu, huyu mwambusu huyu, yoyote maadamu humbusu mtu si halali yake, ni haramu wewe kuangalia. Utaangaliaje watu hubusiana? Basi yeye mpaka Ramadhani ukwambia au pumbaza swaumu. Si hupumbaza swaumu, huipoteza swaumu, yani hupoteza thawabu za swaumu. Pumbaza swaumu kwa Qur'an, pumbaza swaumu kwa dhikri, pumbaza swaumu kwa madarasa, pumbaza swaumu kwa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, pumbaza swaumu kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unataka kupumbaza swaumu kwa mambo ambayo kwamba hayamridhishi Mwenyezi Mungu, waipoteza, huipumbazi. Kadhalika alfuhshu fil amal, kufanya machafu, vitendo vibaya, pia yapoteza thawabu. Aina ya pili ni ambayo kwamba huvunda ile saumu ikawa haitosihi. La kwanza ni kuritadi, naudhu billahi min dhalika, kutoka katika Uislamu. Mtu amefunga, anaposema tu mimi si Muislamu tena, au akasema neno la kufru, akasema mathalan mtume fulani si mtume huyo, sema malaika mimi siwaamini wote, asema mimi siamini Qur'ani, au mi aya fulani ninashaka nayo, ni kufru. Au akawa atamwabudu Mola asiyekuwa Allah jalla jalalu, kadhalika huvunda saumu yake. Kadhalika alhidh wan nifas walwilada, mwanamke akipatikana na hedhi japokuwa ni dakika ya mwisho, akipatikana na nifasi japokuwa ni dakika ya mwisho, akizaa tu, kule kuzaa kwenyewe pia huvunda saumu. Kadhalika aljunun, mtu kushikwa na wazimu. Akishikwa na wazimu hata muda mchache, wazimu kuna tofauti, kuna ighma, kuna kupotewa na fahamu, ni tofauti. Kupotewa na fahamu ni kwamba fahamu imepotea lakini haraka iko, ni kukosa haraka. Anayepotewa na fahamu hukosa haraka, yani yule apotewa na fahamu hukosa haraka, hapigi kokote. Huyu lao mtu amefunga mara bob akaanguka, hapigi kokote, ikistaghariki mchana mzima kule kupotewa na fahamu, saumu yake huwa hana. Lakini akaketi masaa mawili matatu, mara hoyo nikoa wambia uko hospitali, mmefika vipi? Tutakwambia baadaye. Maadamu amepotewa na fahamu muda, lakini bado fahamu ikamrudia na mchana upo, saumu yake iko kama kawaida, hata kama alikojoa, hata kama alikwenda haja kubwa, haina neno. Lakini wazimu hakosi haraka, haraka iko, lakini mambo ayafanyao sasa sio. Ukamwona mtu mara huitekea Peke yake na wazimu ni mta 40, si lazima apige watu makofi. Mwingine tu akakaa akasema, baada ya mimi kujenga nyumba hizi nina azma inshallah, nataka na hizi zote tazivunda nizijenge. Wazimu ono yeye mwenyewe pengine licha kujenga nyumba hata pa kuketi hana. Maanake siku moja bwana mmoja aliona watu wawili upigana pigana mangumi kweli kweli, akaenda kawamuza munani, sema huyu hasidi huyu, haya amekusudu kwa lipi? Sema mimi nimesema nitakuinunua hii Mombasa, sema yeye hatoniuzia. Yeye huyu atakununua, huyu amwambia sikuuzii, utaniuzia sikuuzii, utaniuzia sikuuzii, ngumi ngumi kweli kweli. Ah, basi bwana atana na mimi nitazungumza naye huyu, na wewe mwambie wewe atana na mimi na mimi nitamkinaisha. Mwambie bwana mimi siuzi kabisa. Na wewe mwambie lazima niuzie bwana, muhimu sana. Sasa hao hawana swaumu. Au wale wawili walokaa wakawazungumza mpaka jua lataka kuzama. Ule bwana mmoja akainua macho hivi akaliangalia, akamuuliza mwenzake, oe, jua mwezi lile? Ule akaangalia, mwambia mwezi ule, mwambia njua bwana lile, mwambia ule mwezi ule umekamilika. Akatokea mtu wa tatu akamuuliza, bosi, hebu njoo tusaidie, lile njua ni mwezi? Ule bwana naye akaangalia, akamwambia samahani, mimi ni mgeni hapa. Yeye ni mgeni pia, haliyui wala kwenu liko vipi wala mwezi wa kwenu uko vipi. Hawa sasa kweli ni watu wa kufunga hawa? Hawajui hata tofauti ya jua na mwezi. La. Kwa hiyo wazimu hubatilisha ile saumu, yani saumu haisihi. Kama kuna wale watu, kuna siku huwa wayuwayu, kuna siku ziko mbee, kuna siku ziko kamili, kuna siku ziko nyuma. Kwa hiyo siku zikienda mbee, basi saumu hana. Na je, hawa wandazimu watalipa saumu? La, wandazimu halipi saumu. Kadhalika jambo jingine, ulevi. Ulevi hubatilisha saumu, na ulevi kuna sampuli mbili. Walevi wako aina mbili, walevi ni aina mbili. Kuna almutaaddi bisukrin, alokusudia, tumepiga zitu zimemshika, sawa mbangi, sawa ni hizo kokeni sijui, sawa ni hizo brown sugar, sawa ni vitu vingine, majina yamekuwa mengi. Nasalullaha salamata wal afia, Mwenyezi Mungu atawaokoa waliomo kwenye majanga kama haya, na wale waetao Mwenyezi Mungu awa ima awaongoze au awaangamize, maana huangamiza watu wale waetao zitu kama hizi. Tumuombe Mwenyezi Mungu mmoja katika mawili, ima awaongoze ikiwa wameona ni maslahi kuwaongoza, au awaangamize, tuondokewe na balaa kama hili, janga baya sana hili la mikhadarati lililotuingilia. Kwa hiyo kuna mutaaddi bisukri, alokusudia swa akaenda akatumia ulevi, huyu saumu yake imebatilika na lazima alipe. Kuna wa pili hakukusudia, miskini ameona ni dawa kamisa, kumbe ni hizo zibugizi. Kila umemwona mtu kwambia mekuwa hunena maneno sampuli sampuli, zimemshika zimemleza, au umeona tupa kaona nsoda. Manake siku hizi kuna ziduka hizi uzanywa tembo ukatiliwa kwenye tupa mineral water, ukamwona mtu umebeba mineral water, kumbe utukuze zitu zikali. Wallahi balaa ya akhi, nyinyi mwenye kuwakodisha watu maduka kuweni makini, msiwaikodishie tu, wengine huzanya ulevi ndani. Hey, jamanini, muna hamu kufanya biashara ya dunia, fanyeni biashara na Mungu, fanyeni na watu kaona hawabarikiwi, hawabarikiwi, hawana hata wakati wa kukaa misikitini, hawana baraka katika wakati, hawana baraka katika mali. Nini wao hataki kujua, wataka kupata tu, kumbe hupatwa wao. La, fanya biashara na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtu ameona tupa akaona mineral water, mwanawe ameiweka, kumbe ni mwanawe ametia hizo zitu, medarisha jamaa kipija, twende. Humwona baba hunena maneno sampuli sampuli.
Huyu saumu yake haibatiliki wala hailazimi kulipa, kwa sababu hakukusudia kufanya nini? Kulewa. Au umepigwa sindano ika overdose, ikamleza ile sindano ikamlewesha, hakukusudia. Maadamu hakukusudia husamehewa kisharia. Na hapa niwaeleze masala mamoya, yoyote atakayekutumia ulevi kwa kukusudia, akimtukana mtu, sharia yamtukulia hukumu. Akimwahidi mtu kitu, maanake zingine mtu amelewa, ukapita mahala ukafanya jambo, kwambia wandai mia wewe, ulevi ukitoka akulipe mia. Nene alikuwa hajifahamu shauri yake alosema, akisema mimi ndo niloiba kitu fulani, tutamtia jela. Mlevi akisema jambo lolote la kujidhuru yeye hukubaliwa, lakini akisema mimi namdai huyo, hakubaliwi. Hata kapa mayamini milioni hakubaliwi. Huyu ndo alonipiga, hakubaliwi. Lakini akiulizwa nani alompiga huyu, nani alovunja gari, mimi, mshikeni. Seme jamani, nini yeye mwenyewe hajielewi, huyo amejinyia, mwambie na akojoe, aongeze na mikoyo, huyu atakwenda kutoa adhabu, astahiki. Kwa sababu gani? Kwa sababu sharia imekukataza usitanaul, usitumie nini, ulevi. Kwa hiyo mtu akilewa, akimuata mke wake, piga bangi zake zimemshika, tikisha mwanamke huyo akwambia, mume wangu wajua ilikuwa si akili zake. Nini? Wajua ana uraibu raibu, na yeye alikuwa ndo maskani akapewa bangi ya sijui ya wapi ikamshika zaidi, ndo basi ndo imemshika, na endelee kumshika bangi aiyowe hiyo bangi. Sasa akimuata mkewe, talaka upita. Akinena kwamba fulani anidai deni humwambata. Amenena we bwana, mimi wanidai, sema mimi sijawahi kumkopesha. Pengine mwenyewe alikuwekea nadhiri. Wajua mimi naweza kusema bwana wewe wanidai 10,000, mimi sijakukopesha. Kwa sababu mimi nilisema nikipata jambo fulani nitakupa 10,000, ni deni nimejiwekea. Kwa hiyo mlevi akisema jambo lolote baya la mkumba. Kadhalika aljimaa, lenye kubatilisha saumu ni kufanya tendo la ndoa. Na hapa kuna tofauti. Kuna kufanya tendo. Kufanya tendo maana yake kwamba kuingia tupu ndani ya tupu, hili ni tendo moja, yani huku ni kufanya jimai, ni kuingiliana. La, kuna kufanya mukaddimati aljimaa, wenyewe ita romance. Pia hii ni hubatilisha saumu, hii pia hubatilisha saumu, haifai. Bal wanazuoni watuambia kwamba lao mtu akifikiria tendo la ndoa hupata inzal, yani hutokwa na manii. Hii tutakuja kuelezea katika masala ya kutokwa na manii, lakini ndo tuingie kabisa. Yani kuna kutokwa na manii na kuna kujitoa manii. Kujitoa manii ni wewe kutafuta ndia, kama kutumia masturbation, utumie mikono, utumie kitu gani, utumie mashini. Siku hizi mitihani imezidi, kumetengezwa mamashini, nasallallahu salama wal afia. Tumie ndia yoyote utakao kutumia ya kujifanya mpaka utokwe na manii, yakikutoka swaumu imebatilika. Sasa ye hakutumia ndia, amefikiria tu, siku ile nilipooa, fikra haneni mwenyewe fikra, nilifanya hivi nikafanya hivi fanya hivi, nikamvua nguo nikafanya nikafanya nikafanya, ye kwenye fikra tu endao. Tutakuuliza wewe, ukifikiria hutokwa na manii? Sema mimi ukifikiria hutokwa na manii. Tutakwambia usifikirie, ukifikiria ukitokwa na manii saumu imebatilika. Lakini kuna mtu kawaida yake na afikirie siku nzima aketi, hatokwi na kitu, tutamwambia usifikirie. Lakini akifikiria akitokwa na manii, maadamu ni bahati mbaya, la ibrata bin nadir. Haya, kuangalia haifai kuangalia kwa matamanio. Sasa mtu ajua yeye akiangalia, wajua kule kuangalia ni madhambi. Sasa akiangalia hutokwa na manii, kule kutokwa na manii ndio kumtangulia kwa saumu.
Yani saumu lazima ilipe. Lakini lao akaangalia wanawake tu hivi asitokwe na manii, tutamwambia saumu si lazima uilipe, lakini thawabu za saumu huna. Yani we huna thawabu za saumu, yani umekaa na ndaa tu. Sasa mtu kawaida akiangalia wanawake hatokwi na manii, na hukumu hii pia ni wanawake na wao kutuangalia sisi. Wanawake wasione kwamba wanaume wamekatazwa kuangalia wanawake, wakawa na wao mwangalie mashallah, mwangalie handsome, mwangalie nyusi zake, mwangalie kadhaa kadhaa, mwangalie meno yake, mwangalie mdomo wake, mwangalie he. Yani yeye mwanamke ukitizia hukutunda kimoya baada ya moya. Ingawa mimi siku zote huambia wanawake ni kinyume na sisi. Sisi tukiangalia wanawake huzengea uzuri, wanawake akituangalia sisi huzengea uovu. Mwanamke mpaka akikubali kwamba hakupata ila ilikuwa akiitafuta kwako wewe, ujue ashamaliza, ashapitisha 100%. Mwanamke kusahihisha kwake, sisi husahihisha vipi? Sisi hutafuta ni lipi alojibu sawa, ni lipi alojibu sawa. Yeye hutafuta ni lipi alokosea, ni lipi alokosea. Mwanzo akikuangalia, hii angalie mato, hata halioshi mato vizuri, angalie pua lake, angalie domo lake. Ye mwanzo atatazama ubaya, ubaya ulionao, ubaya, akikosa, akiwa ameona hakuna, sasa wow, mzuri, huwa ameshamaliza kukutia kwenye scanning kuangalia ubaya. Kwa hiyo kama sisi hatufai kukaangalia wanawake na wao hawafai kutuangalia sisi. Sasa mwanamke ameketi akamwangalia mwanamume kwa matamaniwa, atapoteza saumu yake, atapoteza saumu yake, kupoteza thawabu. Ama akamwangalia mpaka akatokwa na mai, manake wanawake kutokwa na manii kama tutoka sisi na manii, hakuna tofauti. Tofauti yako katika yale manii yenyewe, na sisi kwamba yetu sisi ni mimma indafiq, yetu hupump, yao haya pump. Lakini mwanamke hutokwa na manii kama sisi wanaume tunavotokwa na manii. Na hii ni katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa na Ummu Salama. Ummu Salama ni mke wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, hal ala almar'ati ghuslun idha ihtalamat, je, mwanamke huoga akiota? Maana yake kama wewe huota umeoa na yeye huota ameolewa. Wewe sasa utaka uote umemuoa yeye tu, na yeye pia saa nyingine ukuota wewe umemuoa yeye. Sasa je, mwanamke, Ummu Salama akamuuliza, ya Rasulullah, mwanamke akiota, yani kuota kuolewa, sio kuota mambo ya majini wala kuota, meota amefanya tendo la ndoa, je, ataoga josho la janaba? Mtume swalla sallam akamwambia, idha ra'atil ma, akiona mai, yani akitokwa na manii. Ummu Salama akamwambia, wa hal tumni almar'a, mwanamke utokwa na manii? Mtume swalla sallam akamwambia, fabima yushbihu alwaladu khala, mwanamke utokwa na manii na alama, mbona kuna watoto fanana na wajomba? Huoni wewe watoto wengine wafanana na wajomba zao? Huwa wamekwenda upande wa mama, manii ya mama amefanya kazi. Kamwona mtoto badala ya kuwa ana sura za baba ana sura za wajomba jomba huko, huwa ni upande manii ya kike ndio amefanya kazi. Kwa hiyo mwanamke akimwangalia mwanamume mtana wa Ramadhani au amefunga mpaka akatoka na manii, saumu pia yafanya nini? Yatanguka. Ama la, amemwangalia akamtamani asitokwe na manii, thawabu za saumu amezikosa. Kwa hiyo kutazama, kufikiri haifai, na kutumia ndia yoyote ya kujitoa manii pia haifai. Sasa kuundama, yani kuingilia, huharibu saumu, lakini idha jamaa amidan, lazima akiingilia kwa kusudi, iwe kule kuundama, yani kule kufanya tendo la ngono ni kwa kukusudia. Aliman bitahrimi, awe ajua kwamba ni haramu kufanya tendo la ndoa na ikiwa wewe umefunga. Mathalan, mume na mke wamesilimu leo na Ramadhani, waliposilimu tule mume akamwambia mke, mke wangu njoo tutabaruku na Ramadhani, tufanye jambo la kwanza ndani ya Ramadhani. Wenyewe wao wamefunga wakasema wataka baraka ya Ramadhani. Mwanzo wa Ramadhani ndo Ramadhani, ukitoka alfajiri, akitoka msikitini, akia mke wangu, Tupate baraka mapema mapema ya Ramadhani. Wakafanya tendo, kisha akija msikitini usikia shekhe, mtu akifunga hafai kufanya tendo la ndoa mtana wa Ramadhani. Ah, shekhe ni vipi? Amwambia yeye haifai. Basi mimi nimefanya. Mwanzo muulize, wewe umesilimu lini? Ah, mimi nimesilimu leo. Ah, basi wewe umesamehewa, lakini usifanye tena. Ni ofa hiyo umepata. Au wewe waishi wapi? Mimi ndo nimeingia, natoka mashamba huko, hakuna mashehe, hakuna redio, hatujui dini, hatujui lolote. Pia ni ofa amepata. Lakini uko hapa hapa Mombasa, ah, mimi nilikuwa sijui. Ulikuwa hujui. Leo utaona faida ya kujua nini na hasara kutojua. Kwa hiyo yoyote atakaye kufanya tendo la kuingilia mke wake ndani ya mtana wa Ramadhani na yeye ajua kuwa ni haramu, mukhtaran, kwa khiari yake, hakulazimishwa. Na tumesema mwanamume hawezi kulazimishwa kufanya tendo la ndoa, mwanamume haiwezekani. Mwanamke aweza kulazimishwa kuingiliwa sababu hana khiari, lakini wewe mwanamume una khiari, una fikra. Wewe lao mwanamke umemtaka sana, ukenda ule mwanamke akwambie, boss, mimi sina haja ya pesa, lakini ujue mimi nina ukimwi, utafanya? Utafanya? Haiwezekani, haiwezekani. Nshati wewe kwa khiari yako. Batala saumuhu, mtu mwenye kufanya tendo la ndoa hubatilisha saumu yake, na kisha hupata madhambi, na kisha ni lazima aendelee. Kwa maana mathalan, mtu amemwingilia mke wake mtana wa Ramadhani, amemwingilia, hamu imemshika, he naye salala. Hata malanti watu hawaingiliani mitana, watu wako kazini, wewe hukuona mpaka bilisi naye ule mwanafunzi mmoja alimuuliza shekhe, shekhe, mbona tumeambiwa Ramadhani mashetani hufungwa, mbona watu wengine hufanya mambo ya mashetani? Usema mashetani hufungiwa wale ambao kwamba wao hawawezi kufanya mabaya ila kwa kupitia shetani, lakini kuna wengine wao wenyewe mashetani wafungiweni. Sasa shetani hufungiwa ule mtu ambaye kwamba hawezi fanya baya mpaka kupitia kwa nani? Lakini kuna watu wengine wao wenyewe mashetani, sasa hufungiweni? Ye mwenyewe ni shetani ule mtu. Oh, usishangae. Sasa mtu akiharibu hii saumu, yani ameharibu saumu yake, kisha iwe ile saumu ameiharibu ndani ya Ramadhani, yani saumu ya Ramadhani ndani ya Ramadhani. Kivipi? Mfano, kesho Ramadhani, kesho Shabani. Napenda mtu anijibu, kesho Ramadhani, Shabani? Ha? Shabani. Wewe wadaiwa siku moja katika Ramadhani, sawa? Wewe wadaiwa siku moja katika Ramadhani, ukaifunga kesho, sawa? Wewe wafunga nini? Mtu akikuuliza wafunga, ukimuuliza wafunga nini, utamwambia mimi nalipa nini? Walipa nini? Napenda mtu anijibu Ramadhani. Lakini wailipa Ramadhani ndani ya mwezi gani? Si Ramadhani. Sasa je, ukenda ukifanya tendo kesho, umefunga, handasa zikakushika, kumeshuka mvua, ukaona ngoja na mimi nipige rekodi, ukapiga rekodi na mkeo hapo, mambo yakenda, ukamwingilia, umefunga ukufunga? Ha? Umefunga ukufunga? Ramadhani si Ramadhani? Saumu ya Ramadhani si ya Ramadhani? Lakini mwezi si Ramadhani. Hii haina kafara, hii utailipa tu. Tuko yenye kafara ni ile ambayo kwamba ni saumu ya Ramadhani ndani ya Ramadhani. Tumefahamu vizuri hapa? Haimaanishi kwamba saumu ni ya Ramadhani lakini naifunga si Ramadhani. Tumefahamu? Mimi nafunga Ramadhani lakini si katika mwezi wa Ramadhani. Hii itakuwa haina tatizo, haina kafara ile kafaratul udhma ambayo hata jana tuligusia.
Yenye kafaratul udhma iwe ni wewe umejiharibia saumu yako ndani ya Ramadhani, na ni saumu ya Ramadhani. Haiwezekani ndani ya Ramadhani kufunga ila Ramadhani, au sio? Pili, iwe kule kuharibu saumu kama tulivyoelezea jana ni kwa ajili ya tendo la ndoa. Lau ulikuwa umeharibu saumu kwa jambo jingine kisha ukafanya tendo, tumefahamu hapa. Lakini narudia tena, muogope Mola wako, usiseme ngoja mwanzo ninywe maji kisha ndo nitafanya. Mwenyezi Mungu ajua nia yako ha? Iwe kule kuharibu saumu ni kwa ajili ya tendo la ndoa. Kadhalika iwe kule kuharibu kwa tendo la ndoa ni kwa kuingilia. Kwa mfano, wewe swaumu imeharibika kwa kushikana shikana na mke wako, mumeshikana shikana, mumepekeana mikono mpaka wewe umefika utakapo na yeye amefika atakapo, lakini hamkuingiliana. Saumu imeharibika, lakini kafara. Wajua hapa mimi naelezea kwamba yule anayeharibu saumu kwa jimai, kwa kuingilia, ana mambo haya. Mwanzo ana madhambi. Pili, ni lazima siku ile hafai kula. Yaani mtu amemuingilia mke wake mtana Ramadhani, sema nimeshaharibu mke wangu, basi afadhali tupikie na chips. Haramu kula, utaketi na ndaa yako na madhambi unayo. Kadhalika kafara, kuilipa ile siku kisha kafara. Sasa ikiwa wewe na mke wako mumefanya romance tu, jamanini, mimi siwapi watu ndia, mimi huelezea masala ya hukumu ya kisharia. Watu so, mwenye kafara ni yule alotia tupu ndani ya tupu, sawa ni tupu ya mbele, sawa ni tupu ya nyuma, sawa ni kwa halali, sawa ni kwa haramu, sisi hatuangalii. Maadamu amefanya mtana wa Ramadhani tupu yake ikaingia ndani ya tupu, huyu tumwambia yeye ana madhambi, lazima ajizuilie, lazima ailipe ile siku, na lazima baada yake kafaratul udhma alipe kwa miezi miwili mfululizo. Lakini wamekwenda romance tu, wameshikana shikana tu, wamechati, wamepigiana video call. Sijasema yafaa haifai, mimi siko katika kufaa haifai, mimi niko katika kuelezea wakati gani wewe utakuwa na kafaratul udhma, hiyo penalty kubwa hiyo ambayo kwamba wewe wapewa. Hamukuingiliana, tupu na tupu hazikuingiliana, wewe huna ile kafara kubwa. Kafara kubwa yaja mpaka wakati gani? Wakati mukiingiliana. Iwe kule kuharibu saumu kwa kuingiliana. Kadhalika awe atapata madhambi kwa kule kumuingilia mkewe ndani ya Ramadhani. Yeye amepata madhambi kwa kule kumuingilia mkewe ndani ya Ramadhani. Kivipi? Kwani kunaye ambaye kwamba akimuingilia mkewe ndani ya Ramadhani hapati madhambi? Naam, ni mfano wake jamanini, nikitoa mifano ni kuelezea masala, sijakwambia fanya hivi. Mathalan, wewe uko zako Saudia, uyao zako vacation Mombasa, na mke wako uketi wapi? Mombasa. Wewe utaingia Nairobi saa 3 ya mtana, sawa? Kisha utaondoka ndege ya usiku kuya zako Mombasa. Ukamwambia mke wako ndo Nairobi, aje airport ya kusubiri. Mke akaondoka hapa akaja zake airport akakusubiri, au aje hoteli akusubiri, sawa? Mke wako akiwa Nairobi ni msafiri, si msafiri? Amekwenda tu siku moja, ni msafiri, si msafiri? Na wewe utokao Saudia uko Nairobi waja zako Mombasa, ni msafiri, si msafiri? Mwaruhusiwa kula, hamruhusiwi? Nijibu vile utakavyo wewe jua. Mwaruhusiwa? Khalid, waruhusiwa kula, uruhusiwi? Sasa huyu ameruhusiwa kula, hakuruhusiwa? Je, Akimuingilia mke wake, mume amefika saa 4 uko zake Nairobi, mekiona chuma miaka 2 hawayakutana, chuma kimeibamba kweli kweli. Haya, hakuna kungojea usiku. Je, hawa wapata madhambi ya wao kuwa wamefanya tendo la ndoa mtana wa Ramadhani? Nikamwambia la, hawapati madhambi. Sababu wao wameruhusiwa mtana wa Ramadhani, kwamba wao wanaruhusiwa kufanya nini? Kula. Tumefahamu vizuri hapa. Msafiri ameruhusiwa kula, kuruhusiwa kula? Ha? Ameruhusiwa kula. Kwa hiyo sisi tutakuuliza pale ulipofanya lile tendo, wewe walikipata madhambi kwa kufanya lile tendo kama wewe? Ala, mimi sikufanya. Kwa kule kufunga. Hata tusawirishe masala mengine, tusawirishe vingine. Wewe uyao zako Mombasa, wewe watoka zako Saudia, toka Dubai, uyao zako Mombasa, sawa? Uyao kwa mke wako Mombasa, umeingia Nairobi saa 3, ndege yako ni usiku kuja zako Mombasa, sawa? Ukapambana na kidudu mtu pale hoteli, nafikiri tumefahamu kidudu mtu, ukapambana na hawara mwanamke, ukapambana na mwanamke, sawa? Hoteli pale mmepambana na mwanamke, mazungumzo mazungumzo, mkaenda mkafanya tendo la ndoa, mmezini amkuzini? Amezini mtana wa Ramadhani, lakini hana kafara kwa sababu yeye asli ni nani? Ni msafiri, ana madhambi ya kuzini ndani ya Ramadhani, lakini ile kafara ya kulipa miezi 2 hana, kwa sababu yeye ni nani? Ni msafiri. Jamanini, tufahamuni vizuri, madhambi ni kitu mbali. Tumesema kuna madhambi, aweza kuwa na madhambi tu lakini hana kafara, na aweza kuwa hana madhambi wala hana kafara. Ni mke wake na wako safarini, wafaa kulala hawafai? Wafaa kufanya tendo hawafai? Asli wafaa kula, asli waweza wasifunge. Tumefahamu ha? Kadhalika iwe hakuna shubha. Vipi shubha? Mathalan, vua hushuka, imeanza saa 8, vua vua vua, wewe umelala mna mkeo mumelala, kwani watu waweza kalala kitanda na mkewe Ramadhani na heshima zao, wayua ule ekao roho yake ni Ramadhani, aweza kulala na mkewe kitandani wakalala. Kwani mkilala si lazima muwe kama kupa na ng'ombe kuambatiana saa zote? Ah, huyu amelala upande wake na huyu amelala upande wake, lakini ile vua ushuka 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 saa 10, saa 11, saa 12, saa 1, mvua ushuka, wewe ukasema magharibi imeshaingia, hakuyadhiniwa tu, mvua hii ni magharibi tayari kizaa. Wewe ukafanya kwa kudhania kwamba usiku umefanya nini, umeingia. Ile dhana yako yasadikishika, haisadikishiki, inayo alama, haina alama? Kiza, alama ya usiku kuingia nini? Tuko wewe ukafanya kwamba tayari usiku umefanya nini, wewe ukafanya, ukimaliza sikia Allahu akbar, magharibi. Ah! Hakuna cha a ba, saumu imetanguka, lakini huna kafara. Kwa nini? Kwa sababu ulipofanya ilikuwa iko shubha ya kuonesha kwamba wewe waruhusiwa kufanya nini? Kufanya. Na ni ipi shubha yenyewe? Ni ile kudhania kwamba tayari nini usiku umeingia. Tumefahamu? Ni kama ule aloinuka akaona kiza, akaona alfajiri bado, mwambia mke wake, yo tu, dako tule wewe ni la mimi na mimi nitakula wewe, sawa? Wewe umeinuka ukiangalia kiza, hukuangalia saa, umeangalia kama siku hizi watu wengi hulala madirisha wazi, joto ile ila uwe na AC.
Au we kotini wajua kwamba kuna mzee wa chabo waogopa asije akakutungia, lakini joto hili kila lalao la dirisha wazi kwa ataka upate upepo, ukiinuka ukaona kiza, kaambia bwana, mume wangu inuka tukale daku. Yo daku mimi nitakula wewe na wewe ni la mimi. Haya, bismillah, wakatawakkal ala Allah. Wakimaliza usikia mtu upiga simu, shekhe, mbona tukukuona msikitini leo? Ah, kwani kushaswaliwa? Ah, leo ah. Ina maana wao wamefanya kitendo baada ya nini? Baada ya nini? Alfajiri. Lakini ilikuwa dhana wanaodhania ni usiku, yakubalika haikubaliki? Kwa hiyo hakuna kafara. Saumu hana, ni lazima ajizuilie, lakini atalipa siku moja tu, hatolipa miezi miwili. Imefahamika vizuri hapa? Imefahamika jamanini? Imefahamika vizuri? Haya, naona wakati umefika wa kutaka kuulizia masala. Bado hizi mambo yenye kubatilisha saumu, kuna kutapika tutakuja kuelezea, kuna masala ya kupiga sindano, kuna masala ya kutia dripu, yote hayo tutakuja kuelezea. Sasa tufungue masala, kama kuna yoyote ana suala, bismillah, aulizie.